Kamishna, tufanye taratibu tutakazofanya tuweze kuwapatia kopi moja moja,
Akizindua rasmi chombo hicho katika ukumbi wa mikutano wa ofisi hiyo uliopo Shangani, amesema ushirikiano huo ni kuweka misingi bora kati ya vyama vya wafanyakazi na serikali. Mwalimu Harun amesema kuwa chombo hicho cha majadiliano ni muhimu kwani kitatumika katika masuala mbalimbali yanayohusu watumishi wa umma, ikiwemo mazingira mazuri ya kazi pamoja na mahusiano mema baina ya waajiri na waajiriwa.
lakini I will give my maximum support to you inshallah, ili taasisi yetu iweze kufanya kazi. Ni hatua kubwa. Kwa hivyo ndugu Salmini, timu yako ndio hii hapa. Mimi nikishatangaza nimezindua, ndio nishazindua tena. Kisheria leo ndo naanza kikao chako cha mwanzo. Kwa hivyo ni vizuri unafanya jambo hili unajua unachokifanya. Chombo hiki nasema ni muhimu, ni chombo ambacho kitaisaidia sana serikali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu iko katika hali ya amani na utulivu.
Mwenyekiti wa chombo cha majadiliano ndugu Salmin Amour ametoa shukrani za dhati kwa
Nambari hili ni
Na elimu ya kufanya jambo hili pengine mlimkosea, lakini pamoja na wote waliotuvunja, lakini na sisi kwamba tuweze kuifanikisha kazi hii.
Mheshimiwa Waziri kwa uteuzi aliofanya, na kwa niaba ya wajumbe wenzake ameahidi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, weledi na umakini mkubwa.
Tutajitahidi katika kutekeleza majukumu yetu kuzingatia sheria, kanuni, taratibu zinazoongoza nchi yetu mbalimbali, lakini zaidi pia tutaangalia au tutazingatia hali halisi ya uchumi wa nchi yetu ilivyo, kwamba Mwenyezi Mungu anapenda anapopewa jukumu mmoja wenu, basi lile jukumu alifanye kwa uzuri kabisa na kwa uadilifu na kwa ukamilifu, kwa maana kwa ufanisi. Kwa na sisi tutazingatia misingi hiyo inayotuelekeza kwamba idha amila amala ahadukum an yutqina, atakapofanya jambo lolote lile mmoja wenu, akakabidhiwa jukumu lolote lile, alifanye kwa uzuri sana, kwa maana alifanikishe vile ambavyo inavyopaswa au kustahiki.
Uteuzi huo wa chombo cha majadiliano umefanywa na Mheshimiwa Harun Ali Suleiman tarehe 14 Machi 2016 chini ya sheria ya utumishi wa umma nambari 2 ya mwaka 2011, ambapo licha ya mambo mengine, lakini pia chombo hicho kitakuwa na uwezo wa kutoa mapendekezo kwa serikali juu ya ufanisi na tija wa kutoa huduma bora kwa watumishi wa umma. Kutoka Ofisi ya Rais, Kazi na Utumishi wa Umma, mimi ni Badria Masud.